Na ujumbe ambao Bwana amenipa una kichwa kinachosema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Biblia kitabu cha Ibrania sura ya 11 inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani tunapata wokovu. Kwa imani tunahamisha milima na tunaitupa baharini. Biblia inasema yeyote atakaye ambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo ndivyo, Biblia inasema kwamba yatakuwa yake. Kwa imani tunahamisha milima. Kwa imani tunahamisha magonjwa. Kwa imani tunahamisha matatizo kwenye maisha yako. Kwa imani ngome za shetani zinaanguka. Kwa imani wana wa Israeli walipita katikati ya bahari ya Shamu na wakapita kama kwenye nchi kavu. Kwa imani ukuta wa Yeriko ulianguka mbele zao, wakaingia wakaukabili mji wa Yeriko. Kwa imani Danieli alifumba vinywa vya simba, wakanyamaza kimya, wakakesha naye wakiimba pambio pamoja naye, wala hawajamgusa. Kwa imani kina Shadrach walizima moto, walizima nguvu ya moto, wakakaa kwenye tanuru ya moto na baadaye wakatoka, wala hawakuungua, hata harufu ya moto hawakuwa nayo. Kwa nguvu ya imani, kwa nguvu ya imani Chanjarika aliyekuwa mvuta bangi ameokoka. Kwa nguvu ya imani tunasamehewa dhambi. Kwa nguvu ya imani majambazi wanaokoka. Kwa nguvu ya imani machangudoa wameacha uchangudoa, wanaimba kwaya. Kwa nguvu ya imani watu wameacha uchawi, wako ndani ya Yesu, wanamtukuza Bwana. Kwa nguvu ya imani wafu wanafufuka. Kwa nguvu ya imani kansa inaondoka. Kwa nguvu ya imani ukimwi unatoweka. Kwa nguvu ya imani matasa wanazaa tena mapacha. Kwa nguvu ya imani, kwa nguvu ya imani yasiyowezekana yanawezekana. Yaliyosemwa na madaktari hayawezekani, kwa nguvu ya imani yanawezekana. Jamani, amina, haleluya. Mtikise mwenzako kidogo, mwambie kuna nguvu katika imani. Mwambie tena kuna nguvu katika imani. Kwa imani. Nisikilize mtu wa Mbeya, nimesoma maandiko haya na nitaelezea kwa kifupi sana. Biblia inatueleza habari ya huyu mwanamke ambaye aliteseka miaka 12. Biblia inasema kwamba aliteseka miaka 12 kwa tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12. Wakati nasoma haya maandiko nikatafakari miaka 12. Miaka 12 sio miezi 12. Mama anateseka tatizo la kutokwa damu, na wakati huo mwenye tatizo kama hili alihesabika kwamba ni najisi. Kwa hiyo alikuwa na mateso ya aina mbili. Mateso hayo, la kwanza ilikuwa ni ugonjwa wa kutokwa damu, lakini tatizo la pili ni matatizo ya kunyanyapaliwa, matatizo ya kisaikolojia. Maana ndugu zake wamemtenga, jamaa zake wamemtenga, marafiki zake wamemtenga, na haruhusiwi akutane na watu, haruhusiwi awaguse watu. Huyu mama akateseka na Nisikilize, najua kuna mtu huko hapa umeweka matumaini yako kwa waganga na unaenda kwa waganga kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazini kwako. Chochote ufanyacho unapitia kwa waganga. Leo nataka nikusaidie